Kimaro na special name yuko Godfather kutoka taasisi ya magonjwa ya binadamu NIMR. Naomba kwa watu ambao hawajui vizuri, NIMR inafanya nini kwa ufupi?
Asante sana. Kwanza NIMR ni taasisi ya taifa ya uchunguzi wa magonjwa ya binadamu na imeanzishwa kwa mujibu kwa akti ya Bunge mwaka 1979, lakini ikaanza kazi rasmi mwaka 1980. Kazi yake kubwa ni kubuni na kufanya research ambazo zinaweza zikasaidia kushauri serikali katika kuboresha utoaji wa huduma za kinga na za matibabu na namna nyingine nzuri ya kushauri namna ya kuboresha maisha ya wananchi. Kwa hiyo ndio tumejikita huko, lakini pia ina regulate research zote za kibinadamu zinazofanywa nchini.
Okay.
Vizuri sana, maana najua NIMR imefanya kazi kubwa sana na imepata mafanikio mengi. Naomba uongee kwa uchache baadhi ya mafanikio ya NIMR.
Asante. Ni kweli hata mwaka jana tulisherehekea miaka 40 tangu NIMR ianzishwe. Imekuwa na mafanikio makubwa mengi tu na mengine yamebadilisha policy za dunia.
Wow.
Ya mfano, kwa sababu ya muda, kuna tafiti moja tulifanya kwa wagonjwa wenye wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini tunasema ni wale wenye advanced HIV disease.
Ndio. Mhm.
Tulifanya hapa Tanzania na Zambia, na hiyo study tukawa tunaangalia kuna vitu viwili vinavyoua hao wagonjwa sana.
Mhm.
Moja ni uti wa mgongo, ugonjwa wa uti wa mgongo unaitwa cryptococcal meningitis, na nyingine ni kifua kikuu.
Mhm.
Sasa tukaangalia, je, hivi tukiwachunguza, tukiwaskrini hao wagonjwa kama wana vimelea vya hiyo fungus inayosababisha uti wa mgongo na kuwapa dawa, kwa sababu hiyo sio utaratibu uliokuwepo, je, tunaweza tukakinga hivi vifo?
Ndio.
Tulivyofanya hivyo, tulikuja kugundua kwamba utafiti wetu uliokoa vifo kwa asilimia 28.
Wow.
Baada ya hapo tukapeleka kwenye jarida linaloheshimika duniani la Lancet na matokeo yetu. WHO walivyoona matokeo yetu wakafanya kikao cha ma experts, wakahusisha na utafiti mwingine mmoja.
Ndio.
Baada ya hapo wakasema basi tubadilishe jinsi ya kumanage wagonjwa. Kwa hiyo wakatengeneza policy mpya, wakatengeneza guideline mpya inaitwa Guideline for Management of Advanced HIV Disease. Kwa hiyo Tanzania ikawa imechangia kwenye uboreshaji wa matibabu ya wagonjwa wanaoishi na virusi vya ukimwi duniani.
Kwa hiyo it means kwamba NIMR imekuwa directly responsible katika harakati za kusaidia kuokoa maisha ya watu kwa kuongeza ule urefu wa maisha wa watu ambao wana advanced HIV, si ndio? Duniani kote.
Yani kuongeza urefu lakini kupunguza vifo duniani kote.
Mm.
Haya, hivi sasa tunapambana na janga la corona na hili ni wimbi la tatu. Japokuwa wimbi la kwanza lilijitokeza mwaka 2020 kwenye mwezi wa 2019 duniani, lakini mwishoni mwishoni, lakini kwa Tanzania kwa mwezi wa tatu 2020. Tangu 2020 mwezi wa tatu mpaka sasa hivi, NIMR imekuwa imechangia kiasi gani katika vita yetu sisi kama taifa dhidi ya janga hili la corona?
Of course, NIMR kama taasisi ya tafiti pia tumefanya tafiti kadhaa kadhaa.
Ndio.
Na hizi tafiti pia zilikuwa zinatoa taarifa kwa serikali na serikali ikawa inazitumia katika kuangalia namna ya kuboresha namna ya kujikinga, lakini pia namna ya kuangalia kupunguza yale matatizo kama vile kupumua kwa shida na vitu vyenye mfanano huo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo zile tafiti kwa tunafanya zilikuwa zinasaidia kuinform wizara. Mfano, tulilazimika kwa sababu ugonjwa ulikuwa ni mpya huu, tulilazimika kuanza kufuatilia kila mgonjwa anayekuja, anakuja na dalili gani, hii dalili akitumia nini, hii dalili inapungua au inafanyaje?
Ndio.
Je, ni watu gani wanakaa hospitali haraka kwa muda mrefu na watu wanaondoka mapema? Kwa hiyo katika kufuatilia unakusanya hizo taarifa, unazikusanya kwa pamoja, unazichakacha, ukishazi analyze unawaambia wizara, bana, ukifanya wagonjwa wamepresent na hivi na hivi, hao walitumia hiki na hiki, inaonekana wana improve haraka na konda, kwa sababu kulikuwa hamna dawa na mpaka sasa hivi hakuna dawa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kutumia hizo tafiti hizo, mfano mmoja wapo hiyo tafiti imesaidia Imesaidia kuinform serikali na Wizara ya Afya namna gani ya kutoa miongozo ya kuweza kutibu wagonjwa. Lakini nyingine pia ukiangalia, nafikiri mnafahamu NIMRI kwa kutumia NIMRI CAF.
NIMRI-CAF, nilikuwa nasubiria hiyo.
Yeah, nafikiri.
Yes.
Kwanza mzee anategemea kama utakuja nayo. Mimi ni kama mimi naangalia kwa baba vile ukija pale naangalia mikono. Baba hajabeba.
Okay. Sasa NIMRI CAF ungekuwa labda tutaangalia namna gani itawafikia, kwamba nitoe hiyo ahadi tu, nitaangalia namna gani itawafikia.
Asante sana.
Asante.
Yeah. Kwa hiyo kuna hiyo ambayo kuna hiyo NIMRI CAF ambayo nafikiri ilitumika sana katika, ni tibalishe ambayo imetumika sana katika kuboresha na kuimarisha
Ndio. Kinga Kinga.
kinga na lakini pia hata ile kuondoa kupunguza muda wa mtu kuwa na dalili zile za njia ya hewa zile.
Ndio.
Kwa hiyo koo linakereketa, nafikiri hata nyinyi ni mashahidi, kila NIMRI CAF inakata.
Na kabisa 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 kabisa.
Kwa hiyo kuna kitu kama hicho, kuna NIMRI CAF, lakini kuna na dawa nyingine nyingi tu, lakini sio kwamba ziko kwenye mambo ya kutibu corona, lakini kuna dawa zingine nyingi tu.
Okay.
Lakini pia kuna tafiti nyingine tunaziandaa ambazo tutafanya, na majibu yake yakija tutaweka hadharani.
Safi sana, maana ni kazi endelevu, si ndio?
Yeah.
Na kuhusu chanjo ambayo imefika, tumeambia kabisa kuna chanjo ziko dozi zaidi ya milioni 1 zimekuja za aina ya Johnson and Johnson, ndio kampuni ambayo wametengeneza ushirikiano baina ya Ubelgiji na Marekani. Lakini tumeambia vile vile kuna aina tofauti za vaccines, si ndio?
Ndio kabisa.
Kuna zile za ambao zinatumia viral vector, sio kuna, lakini kuna faida gani ya kutumia aina hii ya vaccine kwa nchi kama ya kwetu ambayo tumwambie mdungo ni mmoja tu, tofauti na hizi zingine ambazo unadunga mara kadhaa?
Mara mbili, mara tatu.
Yes.
Ya, ni kweli, na ukisoma miongozo ambayo imeshatolewa na nchi yetu, nchi yetu imeruhusu vaccine kama aina 4 hivi, kwa hiyo ambazo zinaweza zikaingizwa.
Ndio.
Moja wapo ni hii Johnson and Johnson, nyingine ni Pfizer, nyingine ni Moderna na nyingine ni AstraZeneca.
Ndio.
Kwa hizo Wizara ya Afya ishatoa mwongozo kwamba zinaweza zikaingizwa. Sasa hizi kila aina ya vaccine ina masharti yake, ina namna yake ya kuhifadhi, ina namna yake ya kusafirisha na ina namna yake ya kutoa dozi. Mfano tukianza na Pfizer na Moderna. Hizi ni dozi zake ni mbili. Yaani mtu anatakiwa apate dozi ya kwanza na baada ya siku kama 21 na 28, kati ya 21 na 28 upate dozi ya pili.
Ndio.
Okay.
Hiyo ni kwa hiyo unapata dozi mbili. Lakini uhifadhi wa hizi vaccine, hizi chanjo inabidi uhifadhi kwenye free refrigerator ambao ina temperature yake ni pungufu ya negative 70. Yaani haitoshi.
Yaani freezer ya kawaida haitoshi.
Yaani freezer ya kawaida haitoshi, na hizi freezer za aina hii zinapatikana kwenye research tu. Sasa ukisema kwamba ulete hizi ambazo unatakiwa negative 70, alafu useme sasa uzisambaze nchi nzima, wewe itakuwa ni ngumu, zitaharibika kabla hata
70.
Upeleke ndani ndani kule Tandahimba kule utahifadhi vipi?
hazijafika. Yeah. Kwa hiyo zitakuwa zitaharibika kabla hata hazijafika. Na ujue kwamba utasafirisha hivyo kwa ili mtu aweze kupata dozi mbili. Sasa ni sio kitu kirahisi. Na AstraZeneca na yenyewe haihitaji ni kubwa hivyo, lakini pia hata Johnson sasa AstraZeneca na yenyewe dozi mbili. Dozi mbili, ingawa haihitaji joto, haihitaji uhifadhi wake sio unaweka kwenye 2 mpaka 8 tu degrees Celsius.
Yes.
Kwa hiyo haihitaji nani ile joto la chini kiasi hicho.
La chini sana.
Lakini sasa hii iliyoletwa sasa, iliyokuja sasa hivi Johnson and Johnson, hii hapa yenyewe unaweza ukahifadhi faida yake sasa. Unaweza ukahifadhi kwenye joto la 2 mpaka 8 ambayo ni joto la kawaida kabisa.
Kama friji kawaida.
Joto la kawaida.
Friji ya soda unaweka kabisa, unaweka na dawa yako.
Na ndio joto ambalo hata chanjo zingine zilizopo ambazo tunatumia kila siku zinahifadhiwa kwenye joto kama hilo. Kwa hiyo unaweza ukahifadhi mpaka hata kijijini. Hiyo ni moja. Lakini nyingine dozi yake ni dozi moja tu. Yaani ukishapiga dozi ya kwanza urudii tena. Kwa hiyo ni faida nyingine, huna sababu ya kurudia. Kwa hiyo sasa ukikaa ukiangalia sasa kati ya vaccine zile ambazo zimeshapitishwa zile, ukiangalia kama nchi Au ukiangalia hata kama ni wewe mwenyewe uchague ipi kulingana na miundombinu ya nchi yako. Kwa hiyo unaona kwamba kuna chaguo sahihi ya kuanza na hii. Kwa hiyo hizi zingine sio kwamba haziruhusiwi kuingizwa, zinaweza zikaruhusiwa kuingizwa kwa sababu serikali ishatoa mwongozo, lakini sasa unaingiza kama una facility ya kuweza kuhakikisha haziharibiki. Yeah.
Kuhifadhi. Kwa Johnson Johnson faida yake ni kwamba hata kusafirisha si tatizo, kuhifadhi si tatizo, vile vile unadunga mara moja, kwa hata mtu mmoja ambaye anatoka mbali hana haja ya kupiga safari mara mbili.
Sio tatizo. Yeah. Dozi moja. Wewe una sababu ya kurudi mara mbili. Na hizi zingine unajua shida moja hii nyingine, kama dozi ni mbili, mtu unaweza ukachoma ya kwanza, alafu hii ya pili ukawa na shughuli zingine ukapotea. Kwa hiyo ukachoma moja, ina maana hutaweza kupata full, hutaweza kupata kinga iliyokamilika kama utarudia. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akapotea baada ya kupata dozi moja tu. Na sasa itakuwa inakusaidia sana.
Na hiyo sisi hapa kama Watanzania tuna tabia sana hiyo ya kutomalizia dozi.
Yeah.
Unajua mtu akijisikia unafuu fulani hivi kama anapotezea hivi.
Anakatisha.
Hivi inakuwaje kwa mtu wa namna hiyo kwamba akichukua nusu dozi inakuwaje? Ni kwamba ana nusu kinga au inakuwaje? Yaani au ni kama kazi haijafanyika kazi.
Sasa wao hata kinga haitakupa ile kinga ile full, yani haitakupa ile kinga kamili.
Ambayo tumeambiwa ni asilimia 90 na
90 au 95. Kwa hiyo hautapata ile kinga kamili. Kwa hiyo utakuwa umepata kinga kadogo, lakini lazima upate hiyo ya pili ili uweze kuwa uko kwenye usalama zaidi. Lakini kwenye Johnson and Johnson ukishapata hiyo moja, biashara imeisha.
Mimi na maswali mawili ndani ya moja.
Karibu.
Chanjo kama chanjo, nadhani hili tunalishuhudia kwa wale wazazi ambao wanapeleka watoto kwenye kliniki, wanachoma chanjo, mtoto atapata homa, ataumwaumwa kwa siku moja mbili mpaka tatu, alafu anakaa sawa. Sasa kwa chanjo hii ya corona ambayo tumeanza jana ndio rasmi, tukiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan aliongoza akachomwa na yeye na wengine. Sasa ukichoma chanjo hii ya corona, cha kwanza, je, unaweza kupata side effects gani na sababu za mtu kupata side effects ni zipi?
Okay. Kwanza moja, tunazungumzia hii chanjo hii, tukiangalia faida na side effect, alafu tuziweigh tuone kwamba ni vitu vipi tunaenda.
Sawa.
Kwanza moja, ukishapata labda niongelee kwanza chanjo moja inaitwa BCG. BCG ni chanjo ya TB ya kifua kikuu. Kila mtu amechoma. Ukiangalia kwenye bega utakuta kuna kovu pale.
Na ndui ile alama ndui.
Kama ndui.
Lakini kuna ya ndui, lakini kuna hiyo ya BCG. Ukicheki ya BCG ni chanjo ambayo unapewa sio inakukinga usipate kifua kikuu. Unapewa inakusaidia usipate kile kifua kikuu kikali. Kwa hiyo yani ukishapata ile chanjo, labda itokee kitu kingine, lakini una uhakika wa kutopata kifua kikuu kikali. Kwa hiyo ni chanjo, ni aina moja ya chanjo. Kuna chanjo nyingine inakukinga kabisa usipate maambukizi kama polio, hizo mizo, hizo zinakukinga usipate kabisa. Lakini kama hii ya BCG, hii ya kifua kikuu inakukinga usipate kile kifua kikuu kikali.
Kikali.
Sasa tukija kwenye hizi chanjo za corona, na zenyewe ni hivyo hivyo. Kwanza moja, unaweza ukapata chanjo lakini bado ukawa kuna nafasi ya kupata maambukizi. Sasa
Ndio.
Ndio.
lakini sasa ukishapata hii chanjo, chanjo hii inakusaidia nini? Kwanza moja, inapunguza uwezo wa wewe kupata maambukizi. Hata ukipata maambukizi inakuzuia kwa asilimia zaidi ya 75 usipate dalili.
Okay.
Usipate dalili za COVID kabisa.
Kwa hiyo inaonekana uko tested positive lakini uko asymptomatic.
Una dalili.
Hakuna symptoms zote zinazoonekana.
Hiyo ni moja. Ya pili, ukiangalia katika maambukizi ya corona, tunasema kwamba wakiambukizwa watu 100, watu 80 either watakuwa na dalili ndogo ndogo au hawataonyesha dalili kabisa, lakini watu 20, asilimia 20 watahitaji matibabu ya hospitali.
Ndio. Not much.
Na kati ya wale 20, watu 5 wataenda mpaka ICU, watahitaji uangalizi wa ziada. Sasa kwenye ukishachoma hii chanjo inaokoa wale ambao wangepata corona kali, inaokoa kwa asilimia 85, kwamba inakukinga usipate corona kali kwa asilimia 85 na zaidi, na inakukinga wale ambao wangefariki, inakinga mtu asifariki kwa asilimia zaidi ya 90. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona, kwa tunachopambania ni kuokoa maisha. Tunachopambania pia mtu asipate ile corona kali ambayo inakulazimika mpaka uwekee ventilator na nini.
Na unavyopelekwa hospitali kuna kuhitajika kwa oxygen na vitu vyenye mfanano huo. Saa nyingine vitu havitoshi. Kwa hiyo sasa ndio maana ukiangalia nchi za wenzetu sasa hivi, wenzetu tulikuwa tunaona hospitali zimejaa, si ndio hivyo?
Ni kweli.
Lakini sasa hivi hospitali ziko tupu. Mpaka sasa hivi wengine mpaka wanaruhusiwa kwenda kwenye viwanja kwenda kuangalia mpira. Kwa hiyo kwa sababu ya chanjo. Kwa hiyo chanjo hii kubwa hii hata kama haitakuzuia sana usipate maambukizi, lakini moja itazuia usipate zile dalili, lakini nyingine itazuia, more importantly, itazuia usipate corona kali na pia inazuia vifo. Yani ndio hiyo. Sasa umeniuliza side effects. Ukichomwa naamini ni side effect unasema ukishachoma ile vaccine, ukishachoma chanjo hii, tukizungumzia specifically labda ya hii hapa ya Johnson and Johnson, kwamba unaweza ukasikia kichwa kinauma kidogo, sio kila mtu, lakini kwa watu wachache kichwa kinaweza kauma, mwili ukachoka, homa na kama kutetemeka tetemeka hivi, lakini ni vitu vya muda mfupi, lakini na ni kwa watu wachache. Sasa maudhi haya madogo ukiangalia na faida kubwa ambayo unaipata ya kuokoa kifo, ya kuokoa kutokutumia oxygen na vimaudhi hivi ambavyo ni vidogo vya muda mfupi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio hivyo.
Okay. Na swali lingine, tunaishi kwenye dunia ambayo hivi sasa ni kawaida sana kwa taarifa ama kweli ama potofu kusambaa haraka sana na kuwafikia watu wengi.
Naam.
Na tangu tulipotangaziwa kwamba chanjo Johnson and Johnson inakuja nchini, kuna vitu vilikuwa vikitumwa tumwa kwenye social media zikisema kwamba kuna mmoja hapa naangalia anasema okay, yeah, Marekani imetoa imepatia Tanzania zaidi ya dozi milioni 1 ya chanjo Johnson and Johnson. Lakini hapo hapo kuna nyingine anasema Marekani, Umoja wa Ulaya na Afrika Kusini zasitisha chanjo Johnson and Johnson. Hii inasemekana ilitoka tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu. Alafu kuna nyingine hapa inasema okay, so kuna hizi misperceptions. Je, ni misperceptions ama ni kweli kwamba hivi ni kweli kwamba Marekani hawatumii chanjo walioleta? Je, Umoja wa Ulaya ni kweli walisitisha chanjo ya Johnson and Johnson? Afrika Kusini, je, ni kweli? Je, ni kweli kwamba chanjo hii ya Johnson and Johnson inasababisha damu kuganda, kesi za kuganda? Because whether tukubali kuizungumzia hadharani au la, kwenye social media inasambaa.
Yeah.
So itapendeza tukipata jibu la kitaalam kidogo ili wananchi wajue ukweli uko wapi na uongo uko wapi.
Yeah. Ni kweli. Sasa taarifa hiyo sio kwamba ni ya uongo, si sawa?
Ndio.
Ilifika mahali mwezi wa 4
Ndio.
wakasimamisha matumizi ya hiyo chanjo.
Ndio.
Sawa, kwa sababu kulikuwa na ziliripotiwa kesi kadhaa za damu kuganda. Sasa wakasimamisha kwanza, wakasema hebu tuangalie ni nini hao waliopata kuganda kwa damu walikuwa na nini.
Ndio.
Kwa hiyo wakaenda wakafuatilia, wakakuta walikuwa na vitu vingine. Yaani kuna vitu vingine vilisababisha ikatokea hicho kitu. Kwa hiyo ile kusimamishwa kwa siku 11 tu.
Sawa. Sawa sawa.
Baada ya kwa hiyo kulisimamishwa, walisimamisha. Lakini kwa siku 11.
Moja, wafanye investigation.
Yeye wakafuatilia wale watu kwanza, ilikuwaje? Sasa baada ya kujiridhisha kwamba sio hakuna uhusiano wa moja kwa moja na hii, na pengine kuna vitu vingine vilichangia katika hicho kutokea. Baada ya siku 11 wakaruhusu zitumike na mpaka sasa hivi zinatumika.
Sawa sawa.
Kuhusu kwamba inasababisha damu kuganda au vipi, yani kuna cases chache. Mfano ukiangalia mpaka jana kulikuwa na watu ambao walikuwa wameshapata hii Johnson Johnson vaccine walikuwa zaidi ya milioni 13, lakini watu ambao walikuwa wameripotiwa hiyo tatizo la kuganda kwa damu kati ya hao ni watu kama 39 ambao ni 0.0003%.
Ndio. Idadi ndogo sana kweli.
Sasa ukiangalia kati ya zaidi ya milioni 13 na watu wachache hao, na ukiangalia vifo vilivyookolewa, ukiangalia ile
Severity.
severity, ukali, ukiangalia yani watu wangapi waliokolewa wasiende huko kwa sababu ya chanjo.
Ukali.
Sasa unaweza ukaona sasa na unavyoongelea, ingekuwa mwanadada hapa tungeongelea. Ukiangalia hata sasa hivi ukimwambia dada atumie vidonge vya uzazi wa mpango, njia za uzazi wa mpango, akwambia ile bana, ina ukifanya hivi na maudhi haya na nini na nini, unakuta huyu anayesema ni yule ambaye hata hajatumia, lakini waliotumia hata hawaoni kama hizo kuna shida. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Unajua mimi ni mdadisi sana na huwa nikienda hospitali huwa naangalia kile kikaratasi kile nikipewa dawa. Kuna kile kikaratasi kina mwongozo mrefu, mara nyingi ni kikaratasi kidogo, lakini ukikunjua unaweza kufungua gazeti kubwa la Guardian. Sasa unaona pale kuna endapo utachukua hii dawa inaweza ikakutokea hii.
Sasa ukiangalia mtiririko wa vitu ambavyo unaweza kuharisha, unaweza kusikia homa, unaweza kufanya hivi, unaweza kukohoa, unaweza kuwasha mwasho, unaweza kupata vipele. Yaani ile list ni ndefu kwa kila dawa.
Kabisa.
Kesi ambacho yani tunachukua tuna mazoea, dawa nyingine itasababisha utaharisha. Yaani unashangaa tu, lakini hii hofu na taarifa, maana kinachopelekea hofu kubwa ni mtandao wa kijamii. Maana taarifa zinatoka kule, kila mtu anakuwa ni mtaalamu, anakuwa PhD, yani wewe ni doctor, lakini yeye anakuwa na PhD, lakini PhD ya mtandao, PhD ya WhatsApp, huyu ana degree ya Facebook, si ndio? Kwa hiyo unashauri kwamba endapo mtu anahitaji kujua information kamili, labda aende wapi upande wa taasisi, kwamba labda anataka kuangalia kwa makini zaidi taarifa za uhalisia.
Yeah, ni kweli. Kwanza moja, kuna umuhimu wa kutafuta kwanza taarifa kutoka kwa wataalamu.
Ndio.
Sawa. Kuna na nafikiri kwanza kuna namba wizara ilikuwa imetoaga. Ni sijui ni 119. Kuna namba ambayo wizara ilitoaga ya kupiga kama unataka kupata taarifa.
Hotline.
Hotline. Hiyo namba bado inatumika na imefufuliwa. Nafikiri hata sasa hivi ukiipiga utapata majibu. Kwa hiyo kuna namba hiyo moja.
Tutaitafuta na tutawapa wasikilizaji wetu.
Sawa. Sasa nyingine hata kwenye website zetu kama za NIMR sasa ni sijui kama mtu aliyeko kijijini kama anaweza akapata website. Lakini hata akichukua namba zetu, akichukua namba yangu, akichukua namba ya madaktari wengine, ukiwa na swali lolote tuko tayari muda wowote kukujibu na kukufafanulia vizuri tu na kwa lugha ambayo ni laini, lugha nyepesi.
Na kuna kitu kimoja ambacho nadhani ni muhimu sana kwa wasikilizaji wetu kupata majibu na hata sisi wenyewe. Virus yoyote huwa ina tabia kubadilika badilika. Na hili wimbi la tatu ambalo tunalipitia sasa hivi ya Delta strain, kwa sababu haikuanzia kama Delta, ilianza tofauti, sasa hivi ina sura tofauti.
Delta virus,
Sasa swali ni moja, dalili za hii Delta strain ina tofauti gani na dalili za strain zilizopita ambazo zilikuja 2020 na sasa hivi, ambazo sisi kama wananchi inabidi tuwe macho kidogo kwamba ukiona kitu kama hicho ujue kwamba hii ni mojawapo dalili za
Kaa kwenye daladala, lakini mtu anaonyesha dalili fulani, ingawa amevaa mask, lakini anaonyesha kama
Sawa, nashukuru sana. Kwanza umeongelea mambo ya waves. Sasa hizi waves ni labda nielezee kwa kifupi tu waves. Kwa nini hizi waves? Kwa nini variant?
Yes.
Iko hivi. Yaani hata ukiangalia HIV ilivyoanza, parasite yote mwenye akili ni yule ambaye amuui yule mtu wake. Sawa? Kwa hiyo parasite anajitahidi sana kujibadilisha badilisha ili afiti hii kwenye mfumo wetu. Ukiangalia huyu parasite, huyu virus alitoka kwa wanyama. Sasa anajaribu kujifiti in kwenye binadamu.
Na anahitaji ubaki hai ili aishi na yeye pia.
Sasa katika kujifiti in kwa binadamu ni ile ya kwanza sasa. Kuna kujifiti in. Sasa ya pili akishajifiti in lazima aongezeke, lazima uzao wake uongezeke. Kwa anajibadilisha aweze kutransmit haraka zaidi. Ndio maana hii wave ya tatu nguvu yake ya kutransmit ni kubwa sana. Ni kubwa sana, ni haraka sana kwa sababu anataka kujiimarisha. Na ya pili, ya tatu inatakiwa akishajiimarisha aangalie pia mwili wako usimuue. Kwa hiyo escape immunity yako. Kwa hiyo ni aina ya virus. Sasa dalili za mwanzo zile zilikuwaga homa, kifua kubana na kichwa kuuma na nini, hizo ndio hizo. Lakini wewe zinavyobadilika, mfano kama sasa hivi ukiangalia sasa hivi kuna dalili zimekuja zingine, unapoteza nani ile uwezo wa kunusa, usikie harufu au usikii taste, yani chakula inakuwa kama maji tu.
Huwezi kuonja.
Lakini nyingine sasa hivi mtu anakuja tu mwili umechoka, alafu anaharisha. Yani kwa hiyo yani iko non specific, tunasema non specific.
Hazifanani, utafikiri una kipindupindu.
Na mwili umechoka. Sasa mwili
Kwa hiyo masuala ya koo kuwasha, sijui kifua kubana, kukohoa.
mtu anaweza asipresent nayo. Mtu anaweza asipresent na hiyo. Lakini mtu mwingine anaweza akapresent na vyote, lakini kuna sasa hivi mtu anaweza akaja anachoka tu, mwili umechoka, anaharisha, anatapika.
Kuchoka choka.
Sasa hiyo usichukulie poa.
Poa.
Si sawa? Usichukulie poa, nenda hospitali, wao watakwambia hiki sio hicho, hiki ndio, kwa watakuangalia na kukupima na kukushauri.
Na kipimo cha COVID kinafanyika sasa hivi katika kila hospitali kubwa au
Mwanzoni ilikuwa inafanyika maabara kuu. Sasa hivi wame decentralize mpaka kwenye zono. Kuna yani kuna hizi zono kwa Kiswahili nini? Hizi kanda.
kanda?
Kwa hiyo kwenye hizi maabara za kanda pia zinafanywa sasa hivi. Sio lazima iletwe Dar Es Salaam.
Okay.
Yeah.
Okay. Kipimo cha corona na chanjo ya corona kuna malipo yote ama ni bure?
Kipimo cha corona kuna kulipia. Sawa? Lakini kwenye corona chanjo, serikali imetuambia chanjo ni bure, ni bila malipo. Ni wewe tu tayari wako wa kwenda na kuchoma bila utaingia hata shilingi. Yaani gharama utakayoingia ni nguvu yako ya kufika sehemu ya kuchomea.
Basi bei elekezi ya kupima?
Bei elekezi sasa hapo sina, inatofautiana, sina taarifa za kutosheleza, lakini kwa najua kwamba kwa wanaosafiri tuko tunalipa $100. Yaani ili usafiri lazima upimwe. Kwa tunalipa $100.
Upime, okay.
Sasa sina taarifa sana kwenye hospitali kama ni shilingi ngapi, kama mgonjwa analipia shilingi ngapi. Hiyo sina taarifa.
Okay.
Tunashukuru sana Dr. Godfather Kimaro from Taasisi ya Magonjwa ya Binadamu hapo NIMR. Tumetufungua macho na umetujuza mengi kuhusiana na chanjo pamoja na jinsi ya kujikinga zaidi, na haswa hizi dalili mpya hizi. Maana hizi dalili mpya watu wengi walikuwa hawana uhakika sana, tunafanyaje, tunazitambua vipi? Mimi nakutakia kazi njema sana. Nashukuru kwa mchango wako. Labda una la mwisho kuongezea?
Nachoweza kusema kwanza moja, nachoweza kusema ni kwamba kwanza jamani, tusipoteze hii nafasi. Rais wetu na viongozi wetu wameonyesha njia. Wale kama wameshajiridhisha mpaka wamejiridhisha wakachoma, ina maana hii chanjo ni salama. Sasa sisi tusipoteze hii nafasi, twende tukapate chanjo, na ikiisha zitakuja zingine, na tujiandae kuzipata ili tuokoe taifa letu na sisi wenyewe tuokoe na kuokoa familia zetu.
Usiogope.
Asante.
Asante sana Dr. Godfather Kimaro kutoka Taasisi ya Magonjwa ya Binadamu NIMR. Asante kwa maelekezo yako, mwongozo wako. Kuna maswali mengi ambayo wasikilizaji wetu walikuwa wanahitaji majibu na tumepata majibu mazuri sana. Tukutakie utekelezaji mwema wa majukumu yako. Tunasubiri chupa zetu za NIMR Caf.
Hamna shida.
Ahadi ni deni.
Nasikia zina faida mbalimbali.
Kabisa.
Tuwatakieni Jumaa njema. Huyu hapa ni Mbosso na Diamond Platnumz by Coco. Hadi wiki ijayo, same time same place. Naitwa Bobby Mongi.
Evans Bukuku.
And my name is Chris Lugo. I see you next week, Monday, every single day, Monday to Friday, 6 to 10 a.m.
Be safe. Najua ni mwisho wa mwezi, mmepokea mshahara na ni Ijumaa. Kuweni makini barabarani ili tuweze kusikilizana Jumatatu ijayo. Bye bye for now.